Kwa jina naitwa Rashidi Tuyanje Hasunga, mfanyabiashara mji mdogo wa Tunduma. Kwa kweli hali ya biashara kwa mji wa Tunduma kwa sasa ipo vibaya. Hatuna wateja kama mnavyoona madukani. Sisi wako kaka nje kwanza kupiga story kama sasa hivi, takaa tumekaa ndani tunafungia wateja mizigo, wanaondoka, tunaenda shughuli zingine. Leo hamna, tunapiga story, mwisho tunasha kucheza makarata. Hamna biashara. Kila mteja ukimuuliza kwambia anaogopa corona. Ukimpigia mteja wa Zambia kwamba anaogopa corona, huko siwezi kuja. Tusubiri kwanza hali tulie. Hali ndio kama hii. Hakika kwenye swala la mikopo kwa sasa, kwa sisi wafanyabiashara, mwisho wa siku watatuuzia nyumba. Maana biashara zimeanguka, hakuna. Tutarejesha nini? TRA wenyewe wanakuja wanahitaji fedha zao wanazotudai. Maana tumeshafanyia auditing. Tayari tuna madeni tunayodaiwa na nataka tuwalipe. Lakini mwisho wa siku hatuna fedha. Tunaletewa kisogo control number tulipe, tutalipa kwa hela zipi? Wateja ndo hao. Unakaa dukani na mteja mmoja au hujauza kabisa, lakini TRA halitambui. Kwa hiyo hali ni mbaya. Tunaomba serikali iweze kuangalia. Hili ni janga la kitaifa tena la dunia, sio kitaifa tu. Hata ukiangalia mazingira yaliyopo sehemu zote hamna biashara. Ukiangalia nchi zingine tayari wameshafunga mipaka, wananchi hawaruhusiwi kutoka nje, wapaki ndani. Kwa hiyo biashara hakuna. Kwa hiyo watusaidie namna gani kuzungumza na mabenki, namna gani pia wazungumze na TRA husika, waweze kuangalia hata haya marejesho ya benki, malipo ya TRA kwa kweli wa reduce, namna gani waanze kutusaidia sisi, kwa sababu sio sisi tuliogoma kulipa, ni hali ya kibiashara imegoma. Naam.
Mimi kwa jina naitwa Dija au almaarufu naitwa Mrs. DMX. Janga la corona tumelipokea yani kwa mshtuko mkubwa. Ni ugonjwa ambao ni hatari kama tunavyosikia kwenye vyombo vya habari wanavyotangaza mara kwa mara. Ni ugonjwa ambao unatishia kwa kweli. Tahadhari ambayo tumechukua sisi kama sisi ni kama vile ambavyo mmeona tumeweka ndoo nje kwa ajili ya kunawa. Anayeingia anayetoka ni lazima anawe, na sisi kama sisi hapa kibiashara, wateja wote ambao wanakuja dukani lazima tunahamasisha kunawa kwa ajili ya kujikinga na huu ugonjwa hatari. Hali ya mauzo kutokana na huu ugonjwa sasa hivi imeshuka kwa asilimia kadhaa, kwa sababu wateja wengi asilimia kubwa wanaogopa mpata mshtuko. Kama ukizingatia sisi hapa wateja wetu wakubwa ni nchi jirani, kwa hiyo soko kidogo limekuwa limeshuka kwa kiasi fulani. Na biashara vile vile imeyumba, sio kama vile mwanzo.
Kwa majina anaitwa Leonard Nkondya, katika nipo Tunduma, boda ya Tunduma. Kwa kweli sisi wafanyabiashara wa hapa Tunduma, kulingana na changamoto ambayo tunaipata kulingana na ugonjwa wa corona, umetuletea changamoto kubwa sana. Kwa mfano saizi kuzingatia watu wengi wamepunguza mzunguko wa biashara katika kusafiri, mojawapo ya changamoto ambayo wanaepusha mikusanyiko ya watu, kwa hiyo imepelekea mpaka watu hawasafiri. Kwa hiyo mzunguko wa biashara umekuwa ni mgumu. Kwa hiyo tulikuwa tunaiomba serikali iweze kuzingatia changamoto hizi za kuzingatia watu jinsi gani wanaweza kasafiri ili biashara zikaweza kwenda sawa. Tunaiomba sana serikali kwa hili, limekuwa changamoto kubwa sana.
Kwa majina anaitwa Jennifer Edward Mwasi, ni mkazi wa Tunduma, mjasiriamali mdogo mdogo. Niko hapa nauza dagaa, samaki na chakula cha kuku. Changamoto tunayoipata sasa kwenye corona, tumepata changamoto ya kibiashara kwa sababu wateja wengi wanaogopa kufika sokoni kulingana na mazingira ya hii corona. Japokuwa tumeelimishwa vya kutosha kuhusiana na hii corona, lakini bado changamoto imekuwa ni kubwa. Wateja wanaogopa kufika sokoni kununua mboga. Hata tukiwaelekeza hawaelewi, wanakimbia, wanaogopa. Hasa hasa nchi ya jirani, kuna baadhi yao nao wengine wameacha hata kukanyaga huku hawaji. Kwa hiyo tuna changamoto kubwa sana kibiashara, tunashindwa.
Kimsingi elimu hatuna sana, hatuna sana kwa sababu ni ugonjwa ambao limekuwa janga la ghafla kiasi kwamba naamini hata nchi haikujiandaa, pia hata sisi watu hatukujiandaa. Kwa kimsingi tumefikia hatua ambayo tunamtegemea Mungu. Tukimtegemea manake hatuwezi kufanya chochote. Kama nilivyozungumza kwamba athari zipo, alivyozungumza mwenzangu kwamba athari zipo za kiuchumi zipo sana, na endapo ukiendelea ugonjwa inaweza kuwa tatizo zaidi. Tatizo hili kwa maana hii kwamba leo watu ambao tulikuwa tumezoea kushirikiana nao kibiashara hawaji na sisi hatuendi kwao. Mipaka tunaona inafungwa, manake ni athari mojawapo ambazo zitatukuta kwenye masuala ya uchumi. Kuhusu tahadhari, Niseme kwamba tahadhari tunazichukua kama vile ambavyo viongozi wetu wanavyotuambia, wataalamu wanavyotuambia, tunazichukua. Japo kiukweli kabisa niwe muwazi kwamba huu ugonjwa kimsingi kwamba tutaumudu na kushinda kwa namna hii ya labda kunawa, kutokusalimiana, ndio inawezekana, lakini ni zaidi ya hapo. Zaidi ya hapo, kwa maana kwamba leo hii kuna vyombo vingi ambavyo leo tunavitumia, kwa mfano vya usafiri, vitu kibao tulikuwa na mazoea ambayo yalikuwa tunao siku zote. Sasa vitu kama hivyo kuviacha kwa ghafla inasumbua kidogo. Narudia tena kwamba hakuna wakati ambao tunamhitaji Mungu kama kwa wakati kama huu. Kwa sababu kwa kawaida tu, kwa sababu ikiwa hao wataalamu wako Ulaya kule ambao ndo na kila kitu wamezidiwa kiasi kile. Sasa sisi je? Manake sisi kwa uduni wetu sidhani kama tutaweza. Kwa kimsingi mimi nasema tunamtegemea Mungu, lakini kwa hali ya kawaida ni tatizo. Yaani kimsingi athari zake tumeanza kuziona. Kama nilivyosema kwamba hii ni hali ambayo tulitarajia itatokea, kwa sababu ikiwa China kama soko ambayo tulikuwa tunachukua bidhaa tunaleta huku na wamefunga mipaka, maana kimsingi lazima athari zitokee. Zambia ni nchi ambayo ni jirani yetu kwa sisi upande wa mji wa Tunduma, tulikuwa tunashirikiana nao. Nao kuna namna ambayo imekuwa na ugumu sana kwenda Zambia na wao kuja huku. Kwa lazima vitu kama hivi vitatokea tu, na ndio maana nimezungumza kwamba endapo hali ikaendelea sawa, kwa pengine inaweza kuwa hali mbaya zaidi, siwatishi watu, ila hali inaweza kuwa mbaya zaidi, kwa sababu maisha ya boda tunategemea wa Zambia, tunaitegemea China na watu mbalimbali wa mataifa mengine pia. Tuna hii mikopo, sio kwamba labda waitukopesha kwa namna kwamba watumize, lengo watusaidie katika maisha yetu. Sasa hali imekuwa ngumu kwa kiwango hiki. Sasa mimi nafikiri kwamba benki na serikali ni watu ambao naamini hivyo watakaa watatusaidia sisi ambao tumekuwa wateja wa benki kwa namna ya kukopa. Kuna mimi atakaa tu litakuwa vizuri, kwa sababu ukisema kwamba hali iendelee vile vile itakuwa shida kidogo sana, tena itakuwa shida.
Jina langu naitwa Filipo Mwamtobe, na tunaelewa kwamba hili janga ni janga kubwa, limetikisa dunia. Dunia imetikisika na kila mmoja amejaa hofu katika maisha yake. Naamini kwamba nchi yetu Tanzania iko kwenye tahadhari kubwa. Mshukuru Rais wetu kwa ushirikiano, sehemu nyingi mkatoka mikutano ya wazi, lakini mimi niseme tu kwamba tuendelee kumwomba Mungu kwamba wakuu wameshindwa, lakini kwa nini nimesema mshukuru Rais kwamba amesema tuendelee kumwomba Mungu kupitia ibada, wakati nchi zingine zimefunga mikusanyiko ya kukusanyika hata kwenye ibada wamekataza, lakini sisi Tanzania tunaamini Mungu kwamba anaweza kutupigania. Ndio maana nimesema kwamba hili ni janga la dunia nzima. Hata sisi hapa Tunduma tumeathirika pakubwa. Leo wa Zambia kwa wanakuja kuchukua kununua mizigo hapa, saizi hawaji tena. Kwa nini hawaji? Kwamba pana taharuki imekuwa ni kubwa katika nchi yetu, katika dunia kwa ujumla, hata Zambia. Leo Zambia pale wanatamani wenyewe mipaka ifunge, lakini hata Wazambia wameacha kuja kabisa hapa, kwa hali imekuwa sio nzuri kiuchumi. Mimi sio mtaalamu sana wa mikopo, lakini naweza nikashauri jambo moja kwamba kama kweli mtu alikuwa na mkopo aidha aliwekeza nyumba yake, niombe tu serikali kwamba wasitishe mikopo kwanza, ili janga likipita, Mungu akitusaidia. Mimi namtegemea Mungu. Biblia inasema mwenye haki yangu ataishi kwa imani. Tunaamini kwamba kuna wakati haya mambo yatapita, tutakuwa salama. Lakini mambo yakipita tukiwa salama, hii mikopo ndipo iendelee kufanya kazi zake. Maana ikiendelea mpaka saizi, hakika nakuhakikishia kwamba watu wengi wataathirika.
Asante. Mimi kwa majina naitwa Herode Langsi Jivava, diwani wa kata Tunduma mjini na makamu mwenyekiti ya halmashauri ya mji wa Tunduma. Sababu umeonekana umeathiri mambo mengi. Kwanza, ugonjwa huu umeathiri watoto wetu kuendelea na masomo, wamerejeshwa wako majumbani. Lakini pili, ukiacha watoto kurejea kukua majumbani, tunahisi wanaweza huku majumbani tulionako, hata wakirejea shule watakuwa wako pale pale, watakuwa wameshapoteza dira na mwelekeo. Lakini pili, sisi wafanyabiashara, mimi ni mfanyabiashara pamoja na kwamba ni mheshimiwa diwani, limetuathiri pakubwa sana, kwa sababu mfanyabiashara kawaida Ukifungua biashara yako ukachukua mkopo benki, unatakiwa angalau kama unakwenda China kwenda kufuata mzigo angalau kwa wiki mara mbili. Lakini kwa sasa hivi una mkopo ndani, huwezi kwenda China kuchukua mzigo. Kale ka mzigo uliko kumekusanya kwa mkopo ule, pengine ulikuwa mwanzoni kamekusanywa hako, umeuza mara moja, unatakiwa ule fedha hiyo hiyo, alafu upeleke marejesho. Alafu unapelekeje marejesho wakati mzigo umeuza wote dukani na huwezi kusafiri tena kwenda kuchukua mzigo? Kwa tunaona ambavyo lazima tunaathirika kibiashara. Sisi kama wafanyabiashara tulikuwa tunadhani pamoja na hatua nzuri ambazo imechukua serikali, kwanza nimshukuru kwa mfano Mheshimiwa DC na mkuu wa mkoa wa Songwe pamoja na Mheshimiwa DC wa halmashauri ya nani wa wilaya ya Momba, amejitahidi sana kuzunguka akishirikiana na sisi madiwani na mkurugenzi wa halmashauri kufanya matangazo na kuhamasisha wananchi. Kila duka hapa Tunduma lina ndoo nje na dawa. Kwa hiyo huwezi kuingia kununua bidhaa dukani mpaka unawe. Kwa hamasa hiyo tunashukuru ambayo wametuhamasisha, lakini tulikuwa tunaomba serikali. Mimi nilikuwa na mapendekezo kwa hatua ya kwanza, ili tuepukane na huu ugonjwa, pengine serikali ingejaribu kufunga mipaka yetu ili tujitizamie sisi wenyewe, kwa sababu karibu asilimia kubwa ya wagonjwa hao 19 waliokuja nchini mwetu wanaonekana walitokea nchi zingine ndio waliokuja hapa nchini. Mpaka sasa, kwa mujibu wa maelezo ya Mheshimiwa Waziri wa Afya, inaonekana hakuna mtu mwenye maambukizi aliyetokana hapa hapa ndani. Kwa hiyo ni wengi wanatokea nje. Kwa hiyo tungejaribu kufunga mipaka kama nchi zingine zilivyofanya. Sisi humu ndani kwa ndani tuendelee na kazi zetu, lakini ombi kubwa ambalo tunaliomba kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kama ambavyo aliweza kusaidia watu kuwaambia magereza hawa nimewafutia, na mamlaka hiyo kuwafutia watu magerezani, wanaondolewa vifungo. Babu Seya alitolewa na Mheshimiwa Rais kwa nguvu na power alionayo kama Mheshimiwa Rais. Tulikuwa tuna maombi matatu. Ombi la kwanza tulikuwa tunaomba kwamba ifungwe mipaka yetu ili tujilinde wenyewe ndani kwa kipindi hata cha siku 15 tu, tuone kama maambukizi yanaweza kufanya nini, kuendelea kuingia. Lakini jambo la pili, atusaidie kuzungumza na watu, atoe oda tu. Mheshimiwa Rais tunajua ana nguvu kubwa, atoe oda watu wenye mabenki wakati huo tukishafunga mipaka au kuanzia sasa hivi ambapo tunakimbia kimbia na corona, basi angalau sasa afunge, ayaamrishe mabenki afunge riba, yani watu wenye mikopo wote riba zile zisimame, waendelee kusubiri mpaka hapo ambapo corona itakuwa gonjwa hili tumetulia, nchi imetulia, imetengamaa, ndipo biashara ziendelee. Nchi zingine watu wanafikiria hata kuwalipa watu majumbani, wamekaa wengine majumbani wanalipwa fedha na serikali. Sasa sisi tulikuwa tunaomba ombi hilo hasa hasa kwa wafanyabiashara, riba hizi zisimamishwe, mikopo watu wasiendelee kulipa. Lakini pia tuna ombi lingine kwamba hamasa na kuhusiana na ugonjwa huu iko mijini mijini, vijijini haijaingia kisawasawa, kwa sababu mtu wa kijijini kununua ndoo shilingi 20,000 anunue sabuni 6,000 alafu aweke maji yake pale alafu watu wanawe, ni ngumu sana. Tulikuwa tunaomba Mheshimiwa Rais, serikali sasa itumie nguvu yake, kama ambavyo wanasema serikali na pesa, basi tutumie nguvu angalau hivi vya kunawa, dawa hizi za kunawa na nini vipelekwe vijijini, itokee kama msaada ambapo tunapelekaga umbu nani kwenye umbu, kitokea kama kuna malaria wanapeleka neti, basi hizi dawa sasa za kunawa hizi na ndoo zikiwa zimetengenezwa na koki zake, kwa sababu vijijini kuna shida, hakuna hardware, hakuna nini, kupelekwe hivi vitu kama msaada. Kwa hiyo badala ya kusubiri tuwe tuna vyombo vya habari vingine vijiji vingine havifiki. Kwa hiyo kwa vijijini na kwenyewe zipelekwe hizo dawa. Lakini jambo la tatu ambalo ni la muhimu zaidi, tulikuwa tunashauri kwamba kutokana na ugonjwa huu kuwa ni wa hatari sana katika nchi yetu, pengine ni vizuri pale bungeni wafanye mabadiliko ya sheria mbalimbali ambazo zitasababisha watu wetu walioko nje ya nchi ambao hawajaambukizwa wanaporejea nchini, ukiacha zile siku 14 wanazopewa, wanaporejea nchini kwa sasa wasirejee, wabaki huko huko, ili kwanza tuangalie maambukizi ya ndani, kwa sababu wengi wanaorejea ndio wanaofanya nini, wanaoleta maambukizi. Wabaki huko huko kwanza, kwanza nchi kwanza tuipime yenyewe. Lakini wale walioko kule nje, kama wafanyabiashara wa nje waruhusu kwamba kama kutakuwa na mahusiano serikali namna inavyoweza kufanya, mizigo tu ndio ifanye nini, iingie nchini kwetu, kusitokee watu wanakuja sasa kwetu nchini, kwa sababu ugonjwa ukiingia kwetu Tanzania hata hospitali zenyewe sisi hatuna. Fikiria mgonjwa anakutwa Arusha, anakuja kufanya vipimo Dar es Salaam. Tafsiri yake mgonjwa akitokea Tunduma mpaka akapate vipimo Dar es Salaam ameshaambukiza watu, mkuja kuwafuatilia. Nimeona Kenya. Kenya kuna wagonjwa walikuwa watatu, lakini wanasema kuna watu 2500 wanaoshirikiana na hizo familia wanatafutwa ili waweze kuweka kantini na waweze kupimwa. Hivi ikitokea Tanzania hao watu tutawamudu? Ndio maana tunasema jamani, serikali ijaribu kuwa makini kutokana na gonjwa hili. Gonjwa hili ni kubwa na ni hatari. Kama Italia watu 7,000 wanakufa kwa siku, sasa unaoneje likija Tanzania kama tutalegea legea kufanya msisitizo wa hili gonjwa? Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba na maombi yangu hayo matatu.
Kwa majina naitwa Heri Sanga, ni mfanyabiashara wa mazao ndani ya mji wa Tunduma na kutoa miji mingine kuleta Tunduma. Athari kubwa kupitia ugonjwa huu tulizozipata wafanyabiashara, kwanza wafanyabiashara wa kigeni wamekuwa hawaji, kwa mfano kama Wakongo, kama mali za mazao kuoza, kwa mfano viazi, vitunguu, tumekosa kabisa wateja. Ukizingatia namna kusema kwa nini tumeathirika kwa kiwango gani, kama wafanyabiashara tumeathirika kwa namna nyingi sana. Tumekuwa tukiendesha biashara hizi kwa mikopo, umekopa mkopo benki, unapoingia kwenye mzunguko wa jambo wa biashara yako imesimama, na benki inataka marejesho yaendelee vile vile kama kawaida. Cha msingi, moja ya vitu ambavyo kama mwananchi na mfanyabiashara naomba kwa serikali kwa kipindi hiki ambacho imesimamisha na kupiga marufuku na dunia iko kwenye taharuki ya jambo hili, mabenki yote ndani ya nchi yasiendelee na riba zao ya stop mpaka siku ambapo serikali itatangaza kwamba wafanyabiashara watakuwa huru kuendelea kuzungumza na kufanya biashara zao kwa huru na kutoka nje ya nchi na kurudi ndani, basi mabenki na yenyewe yafungue riba zao tuendelee kufanya kazi kama kawaida. Lakini kama mkopo wa benki utaendelea, kodi za serikali, kama leo hii tunafanya biashara wakati hiyo serikali inakuja inapiga riba yake pale pale, bado tunaendelea kuingia hasara kubwa. Kama mfanyabiashara anauza kidogo na hela nyingi niliyokuwa nayo nakula, ukiangalia mazingira ya biashara yanakuwa ni magumu ukilinganisha na kipato unachokipata na mazingira tunayopitia. Lakini labda jambo lingine ni kuhamasisha ndugu zangu na kuiomba serikali iwahusishe taasisi binafsi na baadhi ya watu ambao wanaweza kufundisha, tuweze kuelimishana jamii, mtu na mtu, na kuifikia jamii kwa upana, kwa maana kwamba tulishakuwa na utamaduni wa kwamba usipompa mtu mkono unakuwa kama vile umemnyanyapaa. Tufike wakati sasa tubadilike kwamba ni wakati na mtu asipokupa mkono amekuheshimu, isipokuwa tu janga lililopo ni kubwa kuliko kukumpa mtu mkono. Kwa hiyo serikali itumie wananchi, itumie taasisi kwa jinsi inavyojitoa, twende tuelimishane hata makanisani na sehemu zingine ambazo watu wenye nafasi ya kusema waweze kusema na watu wafike waelimike. Tukishaelimika kwa mfumo huo inakuwa ni jambo jepesi. Lakini janga lingine ambalo lipo kwa sasa hivi, ukiangalia tumehamasishwa kununua mandoo, ndoo na vitu vingine, lakini ukinunua ndoo sasa hivi zimepanda gharama isivyo kawaida. Sasa ukiangalia mtu wa kawaida kununua ndoo yake dukani kwake, aweke kibandani kwake, aweke nyumbani kwake, ustaarabu inakuwa ni shida, kwa sababu gharama imekuwa ni juu, limekuwa ni dili sasa. Kwa hiyo ingekuwa ni rahisi mipaka ifunguliwe kwa ajili ya kuleta hizo ndoo na hizo koki, ili kila mmoja anapoweka dukani kwake kuwe na afueni, kila mmoja anaweza kanunua na jambo likawa linawezekana majumbani. Na hata hizi dawa ikiwezekana, ndio mahala pekee pa serikali kuweka dawa hospitalini, kila mwananchi anaweza kaenda kuchukua dawa pale kwa bei ndogo, bei punguzo, tuweze kunawa na kwa dawa hata, yani hiyo itakuwa ni vizuri. Lakini ukisema mwananchi unahamasisha afu akanunua, tukienda maduka madawa unapigwa bei kubwa isivyo kawaida, unaenda kununua ndoo bei kubwa isivyo kawaida, mazingira ya biashara hayaendi. Kwa hiyo yangu ni haya, sina mengi zaidi. Asanteni.
Kwa jina naitwa Mwalimu Nicholas Mtindia, ni mkazi wa hapa Tunduma. Ni shukuru tu kwa kupata nafasi hii angalau kuelezea hali halisi ya kinachoendelea hasa katika kipindi hichi ambacho taifa na mataifa kwa ujumla tupo katika heka heka ya namna ya kuweza kukabiliana na ugonjwa wa corona almaarufu kama COVID-19. Ni kweli ugonjwa huu umekuja katika kipindi ambacho hakikutarajiwa na maandalizi kwa ujumla ndani na nje ya nchi yamekuwa ni ya dharura. Niseme tu kwamba ukuwepo kwa ugonjwa huu wa mlipuko wa corona una athari kubwa sana kwa maana ya maendeleo katika nyanja za kiuchumi, kisiasa, kiutamaduni, lakini pia hata kijamii. Sasa kwa swala la biashara ambalo lipo katika sekta ya kiuchumi, naweza nikasema kwamba athari ni kubwa sana kwa sababu moja kati ya matamko ya kimataifa ambayo yametolewa na kutoka kwenye Shirika la Afya Duniani ni kwamba lazima kila nchi ichukue tahadhari, na katika kuchukua tahadhari ni dhahiri kwamba kila nchi na mikakati yake, lakini kama taifa Kumekuwa na tamko na kumekuwa na maelekezo ya kwamba angalau kwa muda huu ambao tumepewa kama mwezi mmoja, kumekuwa na utaratibu wa kuweza kwanza kuweza kutoa tamko kwamba kama taifa tujue kwamba ugonjwa wa corona upo, lakini pia kumekuwa na maelekezo au matamko ya serikali kwamba kuna vitu ambavyo tunatakiwa tuweze kuzuia navyo, ambavyo mosi ni swala la kutokuwa na safari yoyote ambayo haina ulazima, sio lazima ukasafiri. Lakini jambo la pili ni kuweka mazingira tahadharishi, kwa maana ya kwamba kuwepo kwa mifumo ya usafi na mazingira ambayo tunasema kwamba ni ya kujihami zaidi, kwa maana ya kuna hivi vitakasa mikono na mifumo mizuri ya unawaji mikono, kwa maana ya kwamba kuwepo na detergents kama ni chlorine imekuwa imewekwa kwenye maji. Tumeona sasa hivi, naweza nikasema kwamba sasa hivi kila mahali na kila eneo kwa wafanyabiashara utaratibu huu unaendelea. Utapita kwenye maduka mengi kama ambavyo mmepita, mmezunguka, mmeona kwamba watu wamechukua tahadhari ya kutosha. Kuna ndoo wameweka ma detergents zipo humo. Tunaona ni serikali makini na ambayo siku zote ni serikali ambayo inajali wanyonge, na mikopo tunaangalia mikopo midogo, ya kati na mikubwa. Sasa kwa wafanyabiashara hakuna namna yote ile ambayo hatuwezi tukakwepa na kuendelea kuisihi na kuiomba serikali kwamba ni wakati mwafaka ambao kama serikali iweze kuangalia hawa wananchi wanyonge kwamba ni wakati ambao sasa kama ni mikopo basi jicho la pili kwa upande wa mabenki yetu liweze kutazamwa, waweze kupewa muda kama ambavyo sasa hivi tumeshafika kwenye hatua ya kuweza kuchukua tahadhari hizi na athari zake tumeshaziona kiuchumi. Ni muhimu sana kama serikali ikafanya negotiation, ikafanya mazungumzo na hao wenye mabenki waweze kusitisha hiyo ulipaji wa mikopo, ili mwisho wa siku tukishatengamaa sote tunaguswa, hata wa benki mwenyewe akishaguswa na corona hata kuwa salama. Kwa hiyo ni muhimu tu kwamba kwa roho na kwa dhana ya uzalendo, hawa ambao ni taasisi za fedha wanaokopesha yawe ni mabenki, SACCOS na nini, ni wakati sasa kama taifa kuweza kusimama na kuomba kwamba tupo katika kipindi kigumu, katika kipindi cha mpito, hakuna sababu yoyote ile ya kuendelea kubanana wakati tunaona hali halisi kwamba uchumi hauendi.